Na ukileta upumbavu na kusugua upara kwenye kokoto huo.
Mikazo zero au vipi? Hivi kofia kama hizi nyekundu za kijeshi zinauzwa shilingi ngapi mjini? Na mimi nataka nichukue na yangu nifunike upara ili mikazo ianzie 3. Sitaki mikazo iwe zero.
Hivi wewe unajielewa kweli? Unanielewa ninachokizungumza au unabwabwaja tu hapa?
Huyo mwenzako kingamuzi hakiko sawa, dishi limeyumba hilo. Oya, alafu nilikuwa na kuchola tu mwanangu, kumbe unanichukulia poa. Hivi unaziona hizi ndevu? Ukiziona popote pale, ukiona tu vindevu vile vinakuja na kipala mdundo, kimbia ufe. Huyo ni Kitundu Black America. Fyatuka, kula chuma hiyo.
Hii ngozi imepitia misukosuko mingi sana, na kitu ambacho hukifahamu nimechanjia. Siumii. Yaani hapa mimi nimekwambia hakuna kitu ambacho kitanifanya nikuogope, nimuache mtoto wangu. Siondoki hapa hadi nimpate mtoto wangu. Utamleta humleti? Utanionyesha machoko si unionyeshi?
Kwa mujibu wa kitabu changu cha kimafia kifungu cha 3 mstari wa 1, sikuonyeshi. Uvamizi. Naenda zangu kwa bibi.
Kakimbia.
Ameenda kumuita Bikachala yule. Sasa mimi nakushauri ni bora tuondoke hapa tutoroke. Akija huyo Bikachala sio mtu wa mchezo mchezo, atakufanya kitu kibaya.
We akili zako bado za kitoto sana. Yaani mimi niondoke nitoroke, nimuache mtoto wangu kwenye mazingira kama haya? Hivyo una akili timamu kweli? Mimi hapa siondoki, namsubiri huyo Bikachala. Nikiondoka hapa basi naondoka na mtoto wangu Menina.
Ah, hapana, kwa kweli mi hii chance siwezi kuichezea, lazima nitoroke.
We futika bwana mdogo, mimi hapa siondoki hadi nimpate binti yangu Menina.
Sasa hapa kila kitu kipo mang'anyu mang'anyu. Huyu binti ataishi huku msituni hadi siku nitakayoamua kumfanyia umafia. Hakuna mtu wa kuweza kumsaidia. Hota tenane na kufa moto.
Wewe Kitundu wewe, kelele hizo vipi? Kuna shida gani?
Uvamizi wa kimafia unatendeka kweupe, yani live bila chenga. Wanajeshi wamevamia kambi.
Wanajeshi wamevamia kambi? We Kitundu, hebu tuliza akili yako vizuri. Niambie, ni akina nani hao wameleta vurumai ya huko?
Ni baba yake na Menina huyo, anawasha moto. Yule hapigi makofi, anatwanga.
Yaani wewe Kitundu ni mpuuzi mmoja ambaye huna akili timamu. Unamsifu kabisa mwanaume mwenzako eti anatwanga, kutwanga ya nyoko. Twende kilingeni tukamuonyeshe cha mtemakuni huyo.
Mimi nitakuja kesho, eti kesho nitakuja baadaye. Saizi najihisi sijui nina utapia mno, maana naona utumbo unafanya chwa chwa. Nini, nataka niende msalani.
Kabla sijafika nyumbani, kwanza nijifikirie kwanza. Nikienda nyumbani nitamwambia nini bi mkubwa? Kwamba nimeachwa ama I'm living maisha haya bungu bungu kweli? Ah, hapana. Mbona naona kama naenda kudhalilika nyumbani?
Baba. Baba, nipo huku.
Mbona nasikia sauti kwa mbali, mtu anaita baba baba. Ni nani huyo?
Baba.
Sauti ya mbunye tu hiyo. Ngoja nisogee sehemu ya tukio.
Baba, niko huku. Mungu wangu, inaonekana ni katikati ya msitu kabisa. Sijui kama nitapona mimi. Toba, yala we ni nani?
This is me, nite Bungu wa Mabungu kicheko. Mbunyeto nyeupe katikati ya msitu. Kweli Mungu si Asumani. Nimeokota dodo katikati ya jangwa la Sahara. Raha burudani.
Baba mwenye mtulinga kichwani, hebu acha kuwa na maneno mengi. Naomba unisaidie niondoke hapa. Bi Kachala amenileta huku eti anataka nimalize, anigeuze mimi msukule. Naomba unisaidie.
Hebu rudia hapo mwanzoni. Umesema mimi nina nini kichwani? Sijasikia vizuri. Mbona kama unanichukulia poa?
Nimesema una mtulinga kichwani.
Ho. We binti bwabwa kweli. Mimi naitwa Bungubungu. This is Bungubungu. You know me?
I am king of all handsome boys over the world. I am good boy. Don't see me like Kiingereza kimepotea. Kiufupi ni kwamba mimi hapa nitakusaidia, lakini sitakupeleka nyumbani kwenu. Naondoka na wewe nyumbani kwetu.
Hii, yani tuondoke twende nyumbani kwenu? Hapana.